Yes, mtazamaji wa Manara TV, mashabiki wa Young Africans Fumau pamoja na God Yanga. Kicheko kweli kweli baada ya kutazama mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club ambao wamepata sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Sijajua hii furaha walionayo inamaanisha nini au inaashiria nini? Na mnagonga tano kabisa.
Yeah.
Wanafiki hawa. Bwana, mambo vipi?
Poa. Manara TV.
Manara TV.
Acha tucheke sie. Yaani mwanangu ukiona una mtu anatukana mamba kata hajavuka mto. Asikitisha.
Sasa nyinyi mmekula tatu au mmepata sare?
Sasa sisi tumekula chuma tatu, tumekula chuma tatu kwenye uwanja gani? Alafu tumecheza na nani? Katika performance ipi? Young Africans hakuna hata mshabiki mmoja ambaye hajaridhishwa na kile kiwango cha jana. Kila mtu, yani pira linapigwa kama UEFA Champions League, lakini leo kama Ndondo Cup.
Bwana, kuna maajabu sana ametokea siku hii ya leo.
Ila mtafutaji mtafutaji.
Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba wametoka kuchukua tuzo ya mashabiki bora AFL, lakini leo wameshindwa kujitokeza kwa idadi kubwa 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 sana uwanjani.
Sasa
Usijibu kwanza. Usijibu, kiingilio kilikuwa hiki kwanza.
kiingilio shilingi ngapi?
Maneno tu yeye
Kiingilio cha Simba hiki. Kiingilio cha Simba.
kinajisalisha.
Hapo uwanja mweupe, kiingilio cha Simba hizi.
Hiyo bei gani?
Buku moja, buku mbili,
Buku tatu.
Kwa hiyo nao umelipa bei gani?
1000, 2000.
3,000.
Kiingilio cha Simba kilikuwa hiki leo.
Assume mtoe God Yanga, nitoe mimi, watoe na wengine, wangefika watu hii.
Antoe, tutoe. Tutoe na sisi wa Yanga Yanga tulokuja, baki tuko wengi. Alafu sasa hao mashabiki bora wa CAF hao saizi wako makundi. Hebu angalia mwenyewe Manara TV. Makundi yako kama mafungu ya nyanya, yani unaona pale kuna watu pale hawaelewi
Hajui.
Wanaisubiri timu yao ipe support.
yani. Hawaelewi yani hapo hawaelewi kwamba hivi kweli ndio Simba ile ambayo ASEC Mimosas anakuja hapa akina Aziz Ki, akina Pacome wanakuja hapa anakula chuma au sio hawa? ASEC Mimosas mbona sasa hivi wamepoa wa kawaida. Unajua wameuza wachezaji zaidi ya 8 hawa. Wewe shahidi, Mohamed Zograno unamjua? Unamjua? Kauzwa huyo. Yao Kwasi unamjua? Kauzwa huyo. Pacome Zouzoua unamjua? Kauzwa huyo. Sitwe Karaboli lile unamjua? Bwana we, Konate kauzwa.
Na huyu ipo Simba nani huyu?
Huyu Aubin Kramo.
Bin Kramo.
Kramo.
Wote wameuzwa wachezaji karibuni 8 mpaka 10 wanafika.
Unadhani shida iko wapi God Yanga? Simba furaha yao imepotea kweli kweli.
Kwa Madunduka. Madunduka ndugu yangu shida, yani mpaka ukitafakari kwa sababu Yanga labda tu Google uandika shida ya Simba.
Tuingie Google, ingia Google, ingia Google, ingia Google. Sawa.
Ukiingia Google unaweza ukagundua. Kwa sababu mimi nikwambie ya Simba, ingia Google haraka haraka.
Shida ya Simba.
Kwa sababu ukiangalia kwa kawaida kawaida timu tajiri yupo. Tajiri? Unajua Yanga kipindi tunapata shida hatuna tajiri. Kwa hiyo tulikuwa tunajua sisi shida ya Simba leo.
Shida ya Simba leo. Shida ya Simba leo. Shida ya Simba ni swala la umri kuanzia wachezaji mpaka viongozi.
Jibu limepatikana. Kumbe ukigugo unapata.
Hii ni Google. Hii ni Google.
Hiyo hapo. Ya Simba.
Shida ya Simba ni swala la umri kuanza wachezaji mpaka viongozi.
La umri kuanzia wachezaji mpaka viongozi.
Mimi nimesema mimi. Imesema nini? Google. Google.
Kumbe ukigugo inatokea.
Ukiandikaje?
Ukiandika shida ya Simba leo inakuja shida ya Simba ni swala la umri kuanzia wachezaji mpaka viongozi.
Shida ya Simba leo. Shida ya Simba ni swala la umri kuanzia wachezaji mpaka viongozi.
Hebu onesheni watazamaji.
Iya.
Wasomeni.
Waso.
Hebu ongeza mwanga mdogo. Iwe ni nyie. Kumbe shida ya Simba inaeleweka. Sasa mbona hawezi kulitatua hiyo hapo?
Sasa mbona hii hapa. Hii hapa.
Google.
Google hii wapi?
Si Google.
Si Google. Shida ya Simba leo. Shida ya Simba ni swala la umri kuanzia wachezaji mpaka viongozi.
Wachezaji mpaka viongozi.
Hii sio app yenu.
Hii Google.
Hiyo Google hata Dunduka sasa hivi aingie kwenye Google yake ya simu yake.
Hii Google.
Aulize shida ya Simba nini?
Simba le
Jibu litakuja kuanzia wachezaji mpaka
Ni umri
wachezaji na viongozi.
viongozi. Lakini ukiangalia kweli, kwa mfano Saido,
Cheka.
Bocco, twende Kapombe, Mohamed Hussein, unanielewa vizuri?
Hii.
Ngoma. Hilo shida ya hawa wachezaji mpaka viongozi. Mangungu.
kijana kabisa.
We na engineer sawa we, afu usitake mtu aanze kuamkiwa.
Afu ushakuona Mangungu kavaa jezi ya Simba au mimi macho yangu simchunguzaji?
Afu hilo neno. Arafatiaji unafanyisha kiongozi gani wa Simba? Shabaraka.
Bwana, mechi zao mbili zinazofuata katika klabu bingwa ni away. Anaanza na Jwaneng Galaxy, anafuata na Wydad. Kwa mwendo huu shida iko wapi bwana?
Ndugu yangu mimi kila nikiwaza kwamba kumbe Simba baada ya kutoka Jwaneng Galaxy wanacheza na Wydad Casablanca nje ndani, yani wanaanza nao wanaenda nao kwao, yani nje ndani. Mwendo wameumaliza. Yani hapa ni kuimba parapanda litalia, parapanda litalia, mwendo wameumaliza. Tusikitike kidogo.
Palapanda litalia palapanda.
Italia palapa palapanda Italia palapanda, nao Simba watakuwa wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Mbona Fumau analia hivi kama?
Anawalilia ni majirani zake. Nyamaza mdogo wangu Vuma. Ah, Hasani Masofa. Hasani Masofa ni dunduka wa kutupwa. Njoo hapa. Anateseka ndugu yangu. Moja kati ya watu ambao tutawaimbia parapanda ni huyu, naye yumo kwenye kundi la madunduka.
Lakini Godi, pamoja na maneno yote haya, wiki ijayo tarehe 2 una Al Ahly hapa na una alama hata moja.
Kaka nakwambiaje, kuwa shahidi nambari 1. Hii Benjamin Mkapa itageuka uwanja wa vita. Tuko nyumbani, tunataka tuonyeshe thamani ya kuwepo nyumbani. Sisi hatumlazimishi shabiki aje kwa shilingi 3,000. Umlazimishe yani ajilazimishe kwa sababu ya hela ndogo.
Brother, nachengi subiri God Yanga. Hizi hela na ndizo bleach alizoenda kutia nani? Ngoma ametia bleach afana na nani?
Ili eti afana na Pacome.
Ha?
Yaani ngoma kaenda kuweka bleach ile afana na Pacome.
Pana Pacome kisa jana kacheza vizuri.
Pacome mchezo. Wewe unafanana na Pacome ili ulingane naye kwanza uwe na spidi, umri wako uwe mdogo, ball control A, skills usiwe na vyuma yani.
Skills usiwe na vyuma vyuma.
Sasa wewe ngoma vyuma vyote alivyonavyo mwilini. Ana uwezo wa kukimbia anavyokimbia Pacome. Unakumbuka Pacome alimkimbiza Kanuti hapa kwenye chati.
Lakini kuna shabiki amegusia huenda wote wawili mkaishia makundi, Simba na Yanga.
Dunduka wewe anayesema hivyo. Mimi nakwambia analoa, anajua kwa sababu timu yake ndio ishaishi hapa. Mimi nakwambia anakuja National Ahli hapa. Tutakuonyesha thamani ya kuwa home. Na hapa nawaambia wananchi sasa.
Wanasema how to use Benjamin Mkapa very well.
Wananchi kwa performance ile, sisi jana tumekosa magoli mengi ya wazi. Inawezekana mashabiki, wachezaji wanatamani kucheza mbele ya mashabiki wao, waone zile kaika za kuwatia wapinzani, kuwazomea zomea, kuwazonga zonga na makelele. Hiyo shughuli tutaifanya sisi Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2. Wananchi waje, we toka huko, yani anzia mikoani. Hii timu ya Simba sasa hivi unajua mashabiki hawezi kutoka mkoani. Wewe unaweza kucheza nauli yako. Hapa sasa hivi mashabiki inabidi watoke Buza,
Wewe unataka kusema wote wa Dar es Salaam?
Hawa Mbagala.
Buza Mbagala hapa. Mashabiki wengi wa Simba walikuja leo hapa.
Basi wewe
Yani ukitutoa sisi wananchi tuliotoka mbali, maana mimi nimetoka Mbezi, huyu katoka Kibaha, huyu hapa katoka Mbezi Beach Africana.
mimi kutoka Afrikana, Mbezi Beach, Afrikana.
Kwa hiyo yani hapa madunduka unaowaona leo wamekuja hapa. Wanakaa hapa hapa, ni hawakai mbali, wanakaa maeneo haya majirani tu.
Majirani
Ndio maana
Umesemaje?